Sawa, sasa hapa mimi ngoja nikimbie nikapumzike wife. Nitakuja kumalizana na huyo msusi wako huko. Kisha kupiga piga hiyo inatosha.
Sasa baby unaenda wapi wakati bado unifumue hapa? Au ndo kwa sababu umesikia dada anakuja kikuona hapa atajua labda unanipenda sana.
Ha. Sasa kwani mimi naogopa kuitangaza dunia kama nampenda mke wangu kiasi ambacho mpaka nishindwe au niogope kumsuka watu wengine wasinione? Awe. Sio kama nyenye mimi. Naye nakupumzika kwa sababu kuna mtu mwenye kazi yake kashakuja. Sasa shida iko wapi? Kwa mimi nikae na kufumua hapo wakati mwenyewe kashafika.
Haya, kama uogopi niendelee kunifumua hapa.
Ah. Sasa ngoja nikukalie mkao wa kazi sasa. Muone kama mimi ni master wa hizi kazi.
Karibu.
Kwa sasa naweza nikasema kwamba mambo yameharibika. Tayari Vai anakwenda kuufahamu ukweli wote, maana tunajua kwamba kwa sasa Mati hampendi Kathe na Manyanya hampendi Kathe kabisa. Sasa Kathe anakwenda kumwambia ukweli wote Vai kuhusu Manyanya kumpa mimba Mati. Labda kama ulikuwa haujaelewa ni kwamba Vai hamjui Kathe kabisa, na alipewa namba na rafiki yake kuwa ni mtu anayejua kusuka vizuri, na ndio maana Kathe alipiga simu kuomba aelekezwe, maana alikuwa hajui au hajawahi kufika kabisa nyumbani kwa Manyanya. Sasa anafika, wanaanza kushangaana kwa sababu wanajuana na wanajua kabisa kila kitu kinachoendelea, ila mke wake ambaye ni Vai yeye ndiye hajui. Lakini Vai anajiuliza maswali mengi kwa sababu anaona wanashangana, wakati anaelewa kabisa Kathe ndio mara yake ya kwanza kabisa kufika nyumbani kwake. Sasa vurugu inakwenda kutokea, vurugu inatokea pale Manyanya anamfukuza Kathe kwa sababu Manyanya tunakumbuka ile siku nyumbani kwao kwa kina Mati aliweza kumsema vibaya kabisa mbele ya watu. Ni kitu ambacho Manyanya kilimchukiza sana. Najua unatamani kuona huu moto utakuwaje, hasa kujua ni kipi kitakachotokea hapo. Basi usiwe na wasiwasi. Kikubwa kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Tunahitaji support kubwa ili tuwe tunaposti episode mpya kila siku. Kama unatamani tuwe tunaposti episode mpya kila siku, hakikisha unabonyeza neno subscribe, halafu sehemu ya maoni dondosha maoni yako kuhusiana na kitu gani ambacho unajifunza kupitia tamthilia hii. Pia tujuze kama unatamani tuweze kuwa tunarusha episode mpya kila siku. Maoni yakiwa mengi, hasa kwa wale watakaotamani zaidi tuwe tunarusha kila siku, basi hilo tutakwenda kulifanyia kazi mapema. Ila cha msingi ni kwamba hakikisha uwe umebonyeza neno subscribe kabla ya kutoa maoni. Tuje sasa katika upande wa tamthilia yetu ya Dunia ambapo mambo ni matamu haswa haswa. Wakati huo tunajiandaa kuweza kutazama hatua ya 72. Naweza nikasema kwamba kwa sasa hivi mambo ni matamu. Tukiwa pia tunaelekea katika hatua ya mwisho, yani inamaanisha tukiwa tunaelekea katika mwishoni mwishoni katika season 1, tunaelekea kukamilisha season 1. Ni wakati ambao mwishoni mwa season 1 ni kuahidi tu kila kitu kitafahamika, Mati atajulikana, Manyanya atajulikana pia. Halafu kisha kitu kingine ni kwamba Vai ataondoka nyumbani kwa Manyanya mara tu baada ya kuweza kutambua ukweli kwamba Mati ameweza kupewa mimba na Manyanya. Baada ya Vai kuweza kuondoka, hapo ndipo Mati ataweza kurejea pale katika kasri la Manyanya kama mke wa Manyanya. Je, unatamani iweze kuwa hivyo? Kama unatamani iweze kuwa hivyo, nijuze hapo kwenye comment. Lakini pia tumeweza kufahamu ukweli wote kuhusiana na mzee wa Bakola Mdeme. Mdeme bana, tumeweza kuona kwamba gari lake haliwaki, ni hatari sana. Anajitahidi lakini wapi? Ndio maana hata mke wake anamdharau na anadiriki kwenda katika nyumba zingine kwa sababu anaufahamu ukweli wote. Lakini kitu ambacho watu wengi waliweza kukitamani na kuweza kukijua ni kipi kitakachotokea ni katika upande wa Amani. Watu wengi wanatamani kuweza kujua ni kipi kitakachotokea hasa kwa sababu katika hii episode tena tupata nafasi ya kuweza kuona Amani akifanya kitendo kile kile cha kuweza kuficha pesa, akificha pesa kwenye Biblia alafu anaiweka chini ya kabati kwenye drawer. Lakini tumeshakwisha kufahamu kwamba tayari Cindy anaelewa na anajua kabisa kile kitu ambacho anakifanya na anajua ukweli wote kwamba anamficha, kitu ambacho kinaonyesha kwamba uaminifu ni zero. Lakini kwa sasa hivi tumepata kuona kwamba ni kitu kingine kinachoibuka ni kwamba Cindy anatamani kuweza kuona maisha ni mazuri zaidi, hatamani maisha ambayo wanayoyaishi. Je, kwa hiki kitu ulichokiona kwamba Cindy anatamani kuwa na maisha mazuri, ndio maana anadiriki walau aweze walau hata kufanya kazi, kwa sababu yale maisha hayamridhishi. Anatamani waweze kuwa wanabadilisha mboga walau kila siku, ni kitu ambacho anakitamani. Huenda hata kule nyumbani kwa Mudi ilikuwa ndio hivyo hivyo, na ndio maana hata alikuwa anadiriki kuweza kufanya zake biashara ale vizuri.
Ila shida ilikuwa ni kwamba matatizo yale alikuwa anayapitia ameweza kuyakimbia aje huku, lakini huku bado changamoto ni kwamba changamoto ni kule kule. Wanasema kwamba changamoto inabidi kuweza kuitatua, sio kuweza kuikimbia, hasa changamoto za kwenye ndoa. Hivyo ni kitu ambacho ni kizuri zaidi. Bila shaka najua unajifunza vitu vingi sana kupitia tamthilia hii. Kama unajifunza vitu vingi sana, nijuze hapo kwenye comment maoni yako, lakini pia tuko tunatamani hasa kuweza kujua vitu vingi sana katika upande wa familia mbalimbali, katika upande wa familia kule akina Mati, shangazi zake siku akirudi itakuwaje, au siku kuhusiana na issue ya Mdeme na familia yake na nini, vitu vingi sana tunatamani kuweza kuvijua. Na yote hayo swali ni moja tu na jibu ni moja tu, ni tamthilia ya Dunia ambayo ni moja kati ya tamthilia pendwa kabisa kwa hapa Afrika Mashariki. Maana tunapata support kubwa sana hasa kwa Wakenya, wanatufuatilia popote pale, wanatufuatilia sehemu mbalimbali Kongo, watu wengi wanatufuatilia Burundi, sehemu mbalimbali wanafuatilia tamthilia hii, huku ikimaanisha kwamba ni moja kati ya tamthilia ambayo ni pendwa kwa sasa na ni bora zaidi. Kama unatamani walau kitu fulani kiweze kufanyiwa maboresho au kitu gani ambacho wewe unakitamani kiweze kuwa miongoni mwa kitu ambacho huenda tukikifanya kitakuwa au kitaleta uhondo na ladha maridhawa zaidi ya tamthilia hii, na kwamba uweze kudondosha maoni yako hapo chini, uweze kunijuza kitu gani ambacho unatamani walau kiweze kuboreshwa kupitia tamthilia hii, walau iweze kupendeza zaidi na kuwa nambari moja hasa kwa Afrika. Maana tunafahamu kuwa bila shaka kitu tunachokizungumza kwamba kwa Afrika ni kwamba tupata kuona kwamba bila shaka umepata kuona kwamba umekuwa ukifuatilia movie mbalimbali za kutoka Nigeria, za kutoka wapi. Kwa hivyo na sisi watu wamekuwa wakifuatilia kwa sababu wanapendezwa na kile kitu tunachokifanya, lakini pia tunatambua thamani ya wale wanaotufuatilia, na ndio maana tunajitahidi kila siku kuweza kuhakikisha mambo yanakuwa vizuri. Lakini kwa pale ambapo utaona kuna makosa hasa katika upande wa kuposti episode mbalimbali, maana kuna watu ambao wanatamani tu tunaposti kila siku, lakini wengine huwa wanatamani walau tuposti kwa siku moja, kwa siku mbili, kwa sababu unakuta ile kuipata inakuwa ni vigumu zaidi. Lakini kutokana na hayo, naomba uweze kudondosha maoni yako hapo chini, uweze kutujuza, je, unatamani episode hizi tuweze tukua tunazirusha kwa muda gani? Ila hakikisha unatoa support katika channel hii, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Hakikisha unabonyeza neno subscribe katika channel hii ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata updates mbalimbali juu ya kile kinachoendelea hasa katika ulimwengu huu wa tamthilia ya Dunia. Basi baada ya kusema maneno haya, tupate mapumziko mafupi kidogo, halafu kisha maoni yako na support kubwa utakayoonyesha kwa kubonyeza neno subscribe. Hicho ndicho kitu kitakachotufanya tuweze kupost mapema kabisa episode mpya ya Dunia hatua ya 72.